Na Mungu wetu ni mwenye huruma au hasira na chuki? Mnasemaje? Naamini au na wasiwasi na mashaka? Hata yeye mwenyewe anaambia mimi sio Mungu mwenye hasira, ni mwepesi wa hasira, si ndio? Mwenye huruma. Ni kweli au sio kweli? Lakini sisi tunahitaji huruma au ya Mungu? Kweli sana au kidogo? Ni wakosefu wa watakatifu? Si jamani, ndio umefika Mwanga kutubu, si ndio? Hata ile safari jamani, ni safari hata kufika Mwanga, manake kama hija, manake hija ni naacha ile mahali unapoishi kufanya shughuli zako, naona unafunga safari kwenda mahali pengine, lakini ya kwanza lengo ni kufanya nini? Kukutana na nani? Na paroko, si ndio? Kumsalimia au na Mungu, na Mungu. Najua tambua, ndio naona hata kwa na kwaya mnaona kunafika Mwanga, naona pia ni sehemu ya utume, lakini kwanza hiyo kila mmoja anahitaji huruma ya Mungu. Hiyo naona kumkabidhi Yesu, naona kwanza makosa, dhambi zetu ndio mzigo wetu, ni dhambi. Na Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio niona yeye yuko pamoja nasi kwa ajili ya wokovu wetu, kuonyesha kwamba anatupenda, anatupenda sana, anatuhurumia. Hiyo naomba fika Mwanga sasa kumkabidhi Yesu makosa, maisha yenu, dhambi zenu, lakini pia kuchota baraka, baraka. Sababu najua ni huruma ya Mungu tu, naona na saidia ili sisi tubadilike. Manake huruma ni uponyaji. Hiyo kama namkumbuka ile mwana mpotevu. Sasa ile baba yake anamuonyesha huruma, si ndio? Yeye kurudi nyumbani, naona alikuwa na wasiwasi, itakuwaje, naona najiandaa, nitamwambia baba yangu nimekosea, naona nini, sistahili kwa hata najua mwana wako, nataka nini, anajiandaa vizuri. Baba mara moja anafanya nini? Anampokea, si ndio? Anampokea, ambatia, amwambia leteni pete, leteni viatu, nini. Naona ile huruma ile ya baba, ile upendo nagusa moyo wako, maana anabadilika. Ndio maana kuna sherehe, kuna sherehe, kuna furaha, kuna furaha. Mungu ni mwema Naona ni baraka ya mvua.
Kila wakati.
Asanteni kwa baraka ya mvua. Kweli Mwanga kupata mvua hii ni sherehe kubwa. Kweli kweli. Na kama mnaona hapo mbele ni Yesu mwenye ni kama mnakumbuka ili Pasaka, Jumapili ya Pasaka, ili baadaye Jumapili ya pili ya Pasaka tunasoma Injili. Kila mwaka tunasoma Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 20 kuanzia mstari ya 19 kuendelea. Najua wanafunzi wako ndani wanaogopa, hofu, wasiwasi, naona wamefunga milango na madirisha sababu ya hofu. Yesu hayupo. Yesu alikufa msalabani, si ndio? Naona maisha yao yameharibika, hawajui itakuwaje. Pia wanaogopa saa kwamba watakamatwa pia watakufa kama Yesu. Nani yuko tayari kufa kama Yesu? Nani yuko tayari? Hamna hata mmoja. Naona wanaogopa, ni maisha yetu, hofu, wasiwasi, ndio itakuwaje? Kila mmoja naona na maisha yake, naona wasiwasi, familia yake, naona mara nyingi haendi, pia na mashaka ya Ya 2019. Ndio anaingia, naona pia, naona Yesu anashika ile mkono wake wa kulia kubariki. Manake baraka ni nini? Jamani, baraka ni nini? Baraka ni nini? Kama naona Yesu anashika ile mkono wake wa kulia, kubariki wewe, kubariki sisi. Manake nini? Baraka ni nini jamani? Naam. Ni kama ni kibali kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Hata wewe unaona labda unapenda, unatamani kufanya kitu, unaomba au unaenda kuomba labda naona mzazi au nani, kuomba baraka, si ndio? Mzazi afanye nini? Afanye akubali, si ndio? Ili unapata amani. Hiyo baraka kama unaona Yesu anakubariki, maana kwanza unaondoa ile hofu shetani na pia anaweka mkono wake kushoto, unakupa neema au ile nguvu ambazo unahitaji kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, usiogope. Na pia naona ile mkono wake kushoto anaweka kwenye wapi? Sehemu ya moyo. Na moyoni unaona inatoka nini? Ni miale ya rangi, naona ni ya kama ile blue na nyekundu, maji na damu, maji na damu, maji na damu. Maanake nini? Najua maji ni uhai, si ndio? Pia maji ni utakaso, si ndio? Naona Yesu atuambia nini? Iko kwa ajili yako kutakasa, kusamehe dhambi zako, kama kuosha, kusafisha, ili uweze kuwa, naona, kuzaliwa upya. Usiogope, usiogope. Ndio na damu ni, tunaweza kuishi bila damu? Hapana, ni uhai mpya, si ndio? Ni uhai mpya. Pia Yesu anatukumbusha kwamba ametoa sadaka kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila mmoja awe na uhai, uzima, uzima. Mungu ni mwema. Ndio naona ni huruma ya Mungu. Ndio Yesu amefurahi umefika Mwanga, hata wenyeji kuingia kanisani. Kweli kweli, naona sisi tuna wasiwasi, sisi tuna mashaka, si ndio? Na Mungu. Kama naona ile ibada ya huruma ya Mungu, ile tuseme ile mtume, ile mtangazaji mkuu ni nani? Ni Mtakatifu Faustina. Mtakatifu Faustina. Ndio Yesu alimchagua. Yesu alimchagua. Naona ni mtu wa kawaida. Najua alizaliwa katika familia maskini, maskini sana. Hata najua alitamani kweli kujiunga na mashirika mbalimbali kwa sasa, lakini kweli kwa changamoto. Sababu pia elimu wake alimaliza darasa tatu tu. Hata najua kwake kwa kuandika, kusoma ilikuwa shida, kusoma, kuandika, lakini naona Yesu anamchagua, sio kumchagua profesa au sijui daktari sijui nani, mtu mwenye tuseme elimu au uwezo au nini, kuwa mtangazaji, manake kuwa katibu wake. Anamchagua, naona Faustina, manake inatuonyesha kwamba anatujali kila mmoja wetu. Sio naona ile mabawa yetu, najua ile maringo maringo majivuno, hapana, ni unyenyekevu. Hiyo anamchagua Faustina. Naona ile yeye awali, naona wale mtume wa ile Ibada ya huruma ya Mungu. Na Yesu anamwambia hii ni msaada wa mwisho ili watu unajua wapokee, wakubali kwamba na wahurumia, nawapenda. Sababu Yesu anawaambia kitu ambacho nakiumiza sana sio dhambi, ni kutomwamini kwamba anatupenda. Sasa dhambi zetu najua ukimkabidhi yeye nafanya chop tayari, si ndio? Kama unaungama na dhambi zako zimeondolewa. Ndio natutakasa kwa damu yake. Ni sekunde sekunde, lakini naona ile mashaka kutomwamini, ndio naumiza sana. Na mara nyingi sisi tuna mashaka na upendo wa Mungu, huruma yake, ndio tunamwacha Mungu. Ni mwema, tunatafuta faraja kule na pale, msaada kule na pale, na Yesu nakufurahi kukuona. Sema njoo kwangu, usiogope, usiogope. Ndio Sister Faustina, lakini najua yeye alihitaji msaada ya, najua sisi ni binadamu, si ndio? Ndio mara nyingi najua Yesu anamwambia kitu Sister Faustina, kwa sababu unamtokea mara kwa mara, yeye anaweza kuona pia, anaona Mama Bikira Maria, malaika mbalimbali, watakatifu mbalimbali, roho za tohorani nini, naona na Yesu anamwambia nitakupa msaada ili mwenye heri ni padre kama kiongozi wa kiroho. Na yeye alikuwa kama ile mdomo wake. Sasa mdomo wake kuambia watu, kutangaza juu ya ile ibada ya huruma ya Mungu, lakini kwanza kumwongoza kiroho kwamba sio, najua mara nyingi najua Yesu anamwambia Sister Faustina fanya kitu, lakini kwanza nenda umuulize labda ile sister mkuu au muulize yule padre. Naona sasa yeye anaenda, Yesu anamwambia fanya, lakini kwanza uliza. Naenda kuuliza, lakini jibu ni tofauti. Sasa nachanganyikiwa, anamwambia Yesu, mbona wewe unaniambia, wao unaambia hapana. Nimwambia nafurahi kwa sababu na watii, mimi nimewaweka kukuongoza. Sababu mara nyingi najua yeye pia naona Yesu anakuja kwake, lakini anagundua sio Yesu, anaonekana kama Yesu, lakini ni shetani, ni shetani, ni shetani kumpotosha. Ndio naona inatufundisha muhimu ya, sio kwamba naona anapata wazo, labda nasoma Biblia, anapata wazo, nasikia sasa na kile zinaweka. Mara nyingi naona shetani anatupotosha, sababu ile wazo naona ni nzuri, lakini matokeo yake baadaye ni ndio. Mungu ni mwema. Ndio naona pia hapo, naona Yohane Paulo wa Pili, sababu yeye ni alikubali kama kwa Baba Mtakatifu, alikubali ile ibada ya huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Pia alitangaza, inaona ile Sister Faustina mtakatifu, na upande mwingine unaona ile ya Bikira Maria mama wa huruma. Na chini naona chini hapo kuna, unaona kuna kitu, kuna ua, juu ya ile ua kuna, unaona kama duara, si ndio? Na ile masalia Mtakatifu Faustina, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na mwenye heri mwenye heri Mai. Jamani, karibu naona wanakuja hapo kuchota neema. Yesu ni kweli ana baraka na neema tele kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. Nadhani umesikia juu ya huruma ya Mungu, sio ile Ile saa 9 chochote ukiomba kwa imani utapata, lakini unaona shida imani yetu, sio? Tuna mashaka na Yesu. Kweli tuna mashaka, ndio tunapata shida kubwa katika maisha yetu, maisha yetu. Mungu ni mwema. Hata najua katika mwanga Yesu ana mpango, sio kwamba imetokea tu. Sio imetokea, sio katika maisha yetu hamna tunaona ambayo inakutokea. Kuna makusudi, kuna makusudi. Haya, karibuni sana. Labda kuna maswali? Hamna, mko vizuri. Nadhani njia msalaba pia najua njia msalaba ni. Najua kusali njia msalaba ni kufanya nini? Kumfuata Yesu katika njia ya msalaba. Naona kukumbuka ile, naona mateso yake kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini pia najua Yesu anatuahidi kitu kimoja. Najua ile uhakika katika maisha yetu. Anatuahidi nini? Maisha mazuri, rahisi? Hapana. Msalaba, si ndio? Msalaba. Kwambia kila mmoja wetu atapata msalaba, lakini najua ukitaka kunifuata, wike msalaba wako, njoo nifuate. Yesu asemi uombe msalaba, utafute au utupe msalaba au uchukie msalaba. Najua kila mmoja wetu ana msalaba wake. Kila mmoja wetu. Yesu aseme, yeye anatuambia nini? Napata msalaba, lakini mimi niko pamoja nawe kusaidia beba ule msalaba. Hiyo naona msalaba, najua njia ya msalaba kusali inatufundisha ule unyenyekevu na utii. Yesu sio kwamba mnakumbuka kabla ya kukamatwa katika ile bustani, nafanya nini? Anasali, si ndio? Anaongea na Mungu Baba, Baba, kama inawezekana, kujua kwamba naona nini inakuja, anamuomba, si ndio? Baba, kama inawezekana ile kikombe ndio, sababu yeye najua mara nyingi sisi pia tusahau Yesu alikuwa ni binadamu kama kila mmoja wetu, binadamu halisi, si ndio? Mungu na manake hiyo sikia njaa, usingizi, si ndio? Kula, najua kulala, naona kulia machozi kama kila mmoja wetu, ile hofu ya wasiwasi, ndio ile maumivu kawaida, najua unaonyesha ile binadamu, una ile utu na sasa naona Baba, kama inawezekana, lakini ni mapenzi yako. Hiyo natufundisha ile hiyo utii kwa Mungu Baba. Hiyo naona labda naogopa, sitaki nini, lakini sababu naona Mungu ananiongoza, ananifundisha nitafanya. Ndio njia ya utii, ni njia ya kumfukuza shetani kabisa kabisa. Na pia ile unyenyekevu, manake unyenyekevu ni kukubali kwamba Mungu yuko pamoja nami katika raha na shida, yuko na kujikabidhi kabisa mikononi mwake. Hiyo Yesu na kutumainia, Yesu na kutumainia. Hiyo Yesu alimwomba Sister Faustina, andika chini, Yesu na kutumainia, na kutumainia katika kila hali. Yesu na kutumainia. Mambo yanaenda vizuri, Yesu na kutumainia. Naharibika, Yesu na kutumainia. Sasa kweli sisi kama ile mitume tunafunga madirisha, naona milango, hofu, wasiwasi, itakuwaje nini, tunaogopa mambo mengi na wasiwasi ya maisha nini, lakini Yesu anaingia. Yesu anaingia, lakini juu ya kila mmoja wetu kumkaribisha, kumkubali, naona kuomba msaada, nisaidie kubeba ule msalaba, sababu hatuwezi kwa kweli msalaba.
Unaweza kujaribu kwa, lakini haiwezekani, haiwezekani. Ndiyo njia pekee kuingia mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Kipindi hiki ni kipindi cha Rozari ya Bikira Maria. Ukasali Rozari ya Bikira Maria asubuhi, jioni kwenye sala zako za jioni ukamwomba Rozari ya Bikira Maria. Hapo ni sawa?
Ni sawa tu kabisa, hamna shida, hamna shida, hamna shida kabisa. Hii ni ya kusali, lakini pia kuweka ile moyo wa sala, kuwa na ile moyo wa ibada, si ndio? Sababu najua kama Yesu anawaambia ile Farisayo, hao watu wanafanya nini? Wananisifu kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, si ndio? Sio kwamba tunatamka, lakini naona tunajaribu, tunajitahidi, naona kuweka ile moyo wa sala ya ibada. Mwambie Yesu nakushukuru. Sasa unajua kusali rozari, najua tunamwomba mama yetu Bikira Maria afanye nini? Atusaidie, sababu kiini ya kila sala ni nani? Ni Yesu. Ni Yesu, sio mama Bikira Maria au mtakatifu fulani, ni Yesu. Kama mama Bikira anasema nendeni kwake, lolote mwambia fanyeni. Nakumbuka ile Kana Galilaya, si ndio? Lolote mwambia fanyeni, nendeni kwake, sio mimi. Najua yeye aliona tu mambo yanaharibika, anamwambia Yesu fanya, lakini sio kwamba baadaye yeye anajua anapokea ile sifa, si ndio? Ni nini? Hapana, unarudi nyuma, mwambia ni yeye basi, si ndio? Lolote mwambia ndio, sababu najua ile rozari ile hata ile jina ni roses, ile maua, waridi, si ndio? Waridi, roses. Manake kama naona ili unamkabidhi mama ili pia unaonyesha ni upendo, heshima, kumshukuru Mungu. Ndio maanake hii najua rozari kuna ile matendo, si ndio? Kuna matendo. Ndio naona tunamwomba mama, tunamwomba Roho Mtakatifu. Sasa yeye ni nini? Chao cha Roho Mtakatifu, si ndio? Ndio mama Bikira Maria amejaa Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu, ndio upendo kwa Mungu, yuko tayari najua kutoa maisha yake kabisa kwa ajili ya Mungu. Ndio tunaona maana kama naona kitendo Yesu anazaliwa. Ndio naona tunamwomba Mama Bikira Maria, tunamwomba Roho Mtakatifu. Naona kumbuka ile tafakari juu ya naona ile ya Yesu kuzaliwa, mtoto Yesu katika hali gani, kwa nini? Naona tunajifunza unyenyekevu. Ndio Mungu anajifanya binadamu, lakini naona hii ni naona ni Yesu, ni Yesu, sio mama, sio mama. Ndio, lakini kama unaona ratiba yako nawe unaweka, si ndio? Unaweka. Pia ni vizuri kusali na wengine, labda familia nini, labda, lakini naona peke yako au nini, naona tegemea na shughuli kazi, naona asubuhi na naweza unasali. Kwa Mungu hamna saa, si ndio? Ni moyo, ni moyo. Naona baadaye unaona tunasali labda rozari ya huruma ya Mungu, lakini ya msingi kusali, sio kuacha kusali, unasali. Novena ipi? Kuna novena nyingi ya mama yetu Bikira Maria. Sasa unajua hii novena maana yake ni kusali sala maalum kwa siku ngapi? 9. Ndio novena. Novena ni tisa, neno Latini ni tisa, kabla ya ile sikukuu fulani fulani.
Kama naona kuna ile siku nakaribia, naona ya mama yetu Bikira Maria mjua dhambi asili siku 9 kabla tunasali. Mara nyingi tunafanya kwa pamoja, labda kanisani, au kuna ile fulani labda kusali kaya au kupiga Imakulata au nini, sema sisi tunasali au kwenye jumuiya au familia au wewe unaona sema naona sawa. Unajua kila siku tunaweza kusali novena, si ndio? Fulani, si ndio? Kila siku kabla ya siku fulani, lakini pia kuna novena nyingi nyingi ya Mtakatifu Rita, ya Mtakatifu nani, ya Mtakatifu Yule pale, si ndio? Ndugu zetu wakaka yetu tohorani, wapi wapi, na unasema sasa kuanzia leo mimi siku 9 nitasali novena fulani, nimaliza novena fulani fulani, lakini hiyo ni inaweka nyingi kwa nyingi. Sasa pia tena ili ni paswa kutusaidia kukutana na Yesu, kumpenda Mungu, kuomba neema, baraka zake. Unaona, kusimama imara katika maisha yangu. Mungu ni mwema. Haya, hongereni sana. Sasa kwa ishara ya msalaba.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kupata mafundisho machache kuhusiana na huruma ya